Na majaji katika mahakama ya upeo wanataka kujua ni kwa nini mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati alisitiza kutangaza matokeo ya kura za urais licha ya kuwa bado alikuwa amesalia na siku moja kikatiba kufanya hivyo. Aidha, wanataka kujua ni kwa nini Chebukati alitangaza matokeo hayo kabla ya kujaribu kutatua utofauti uliozuka kati yake na makamishna wengine wanne, mbali na kukosa kuwaambia Wakenya yaliyojiri kati yake na makamishna hao kabla ya kutangaza matokeo hayo. Hayo ni miongoni mwa maswali ambayo majaji hao waliuliza upande wa utetezi baada ya wao kumaliza kuwasilisha hoja zao leo.
But remember that there was an extra day by which Mr. Chebukati could have declared the result. Why did he not wait until that day? Violence or no violence, perhaps you have another reason. Reach out to the commissioners, the four that are now named the four. Try and reach a consensus. Address the question of the 27 constituencies so that these suspicions that have now cropped up will not have been an issue. Is there any other reason why he did not take advantage of the extra day?
This Venezuelan was accessing the server as part of the maintenance. So what is this maintenance? What does it entail? What was he doing there? Say he was released and locked out just before the election. So what was he maintaining in that system?
Mr. Omtatah yesterday presented also a PowerPoint to demonstrate that 1.6 million votes were cast or were streaming in many hours after the closure of voting. If you can also respond to that question.
Of the results stopped. Because if Kenyans were able to follow the streaming from the beginning to the end, which was being done in the spirit of accountability and stability and transparency, then the rhyme which you were being told of the pige pige ponki would not arise.